Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Mama, asante. Natoka siku ile. Unaendeleaje? Ndio. Nashukuru sana. Haya, asante sana. Asante. Salama, vipi mzee? Salama. Oh, unaendelea? Unaendelea? Hali vipi? Salama, asante, unaendeleaje? Asante. Okay, sawa. Oh, asante sana. Hongereni sana. Oh, alhamdulillah. Oh. Asante. Ah, okay. Oh, salam, hali gani? Vipi hali zaidi? Mwezi wa Shabani. Amin. Tufike Ramadhani. Tufike Ramadhani.
Asante wakati huu basi, wageni wetu wameshafika na wakati huu wanaendelea kufanya utambulisho utaendelea kutolewa mahali hapa.
Salama sana. Vipi hali zaidi? Ndio, nashukuru sana.
Ni kumbe ndio nyama imekamilika. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa Salum Nakshbandi Laiza, sijui ni Mwele Laiza labda, tunaomba usogee mbele ili mambo yote yakamilike hapa. Haya ndio mambo ya Arusha. Arusha ndio hivi, hakuna mkoa mwingine inaweza kuthubutu mambo kama haya. Kwa hiyo ni baraka ya pekee. Habibi falyatafadhal mashkura. Mashaallah. Alhamdulillah, haya ndio mambo yalivyo. Baadaye tutajitambulisha vizuri kwamba ni Moleli au ni Laiza. Asante, shukran. Jazakallah bil khair wa barakallahu fik. Mambo mazuri haya bwana. Hii ni samaki ya nchi kavu. Pale popote unapotaka, ima kama unataka kufanyaje, lakini ndio haki yako hii. Asante Bwana Laiza, naomba nikukabidhi maiki hii ili useme chochote. Asante.
Mwenyekiti wetu wa taifa, karibu sana. Mimi nimeweka muhuri kwamba wewe kweli ni Laiza, kwa sababu Molel hapa anajua, hawajui nyama sana. Nikikuangalia hapo, yani wewe ni kabisa kabisa, yani wewe ndio mwenyewe. Jamani, makofi kwa wale wanaweza kupiga makofi. Kila siku nawaambia Tanzania mmepewa mtu. Nirudie leo, lakini huyu Laiza sio kawaida. Anajua mahali pa kukata nyama, mahali pa laini. Anajua kutafuna pia vizuri. Jamani, jamani, asante sana kwa heshima hii. Mjumbe wa bodi ya Maridhiano Jema Taifa, Bishop Philemon Daktari Monaban, nataka nitamke professor, I think it is coming on the way. Kwa hiyo asante kwa heshima hii kubwa hapa Bomani, na hapa panafaa sana kama nini. Kwa kweli mwenyekiti, hongera. Wewe ni Laiza kabisa, yani typical Laiza. Amezidiwa. Laiza mwingine. Hongera sana pamoja na familia yako Baba Askofu Monaban. Naona viongozi wetu wako hapa leo, viongozi wa taifa wako hapa, nimewaona. Pamoja na Ya pamoja na dokta wetu makamu mwenyekiti Dr. Silayo, karibu sana baba. Ulikuwa umekaa mbali. Nafikiri leo na wewe tutakufanya uwe kutoka Uchagani uwe Laiza kabisa. Naibu katibu mkuu taifa yuko wapi? Amepewa jina la Laiza. Wala mtawamaliza wote kweli? Naibu katibu mkuu ya Dr. Khalid yuko wapi tafadhali? Asante sana, asante. Hongera sana mwenyekiti wetu wa taifa.
Tanzania yetu, amani kwanza, amani ya Bwana iwe nanyi. Shalom, shalom. Assalamu alaikum. Mheshimiwa mwenyeji wetu, kaka yetu Baba Askofu Dr. Philemon Monaban, mdhamini wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, pamoja na mama yetu Mama Monaban, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa jumuiya yetu Mchungaji Silayo, Baba Askofu Maasa, katibu mkuu, maaskofu wote mliopo hapa, mashehe wote mliopo hapa na viongozi mbalimbali kwa nafasi zenu. Niseme machache kabla ya ratiba yetu kumalizika. Kwanza, kumshukuru sana mwenyeji wetu, kumshukuru sana kaka yetu Monaban. Kikawaida tunapokuwa na Maridhiano Day kama hii, huwa mwenyekiti anaandaa chakula cha usiku kuamkia ile siku ya Maridhiano Day, na ndivyo tunavyofanya mara zote. Mheshimiwa Monaban aliposikia kwamba nataka kuandaa chakula hiko, akasema basi mwenyekiti, mimi nitaandaa hicho chakula kwa niaba yako. Kwa hiyo yeye ndiye amebeba gharama za chakula hiki hapa nyumbani kwake katika kasri hili ambalo linapendeza, ametuandaa chakula. Na kwa hakika kupitia chakula hiki namuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wa Yaqub, Mungu wa Isaka na Ismail, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu wa Yahya Yohana, Mungu wa Yona Yunus, ajalie baraka ya chakula hiki kikufungulie mafungo yote na mabalaa yote, na iwe sababu ya kufungwa kwa kila neema. Mwenyezi Mungu atakurejeshia neema zaidi ya zile ulizokuwa nazo mwanzo, kwa baraka ya chakula hiki ambacho umelisha wanadamu wa kabila mbalimbali, wa jinsia mbalimbali, wa imani mbalimbali. Na jambo hili linampendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulisha watu, kulisha watu kuna baraka sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamuomba akubarikie katika jambo hili. Na bahati nzuri wamekuja hapa wana maridhiano wa nchi nzima, mikoa yote, Mtwara, Lindi, Ruvuma, sijui Songea, Mwanza, Dar es Salaam, Shinyanga, Iringa, Mbeya na wengine wengine wote wako hapa. Kwa maana nchi nzima iko hapa, imekutembelea nyumbani kwako. Umebarikiwa sana na Mungu aendelee kukubariki sana. Ndugu zangu, kwa kuzingatia wakati na tunahitaji kupumzika kwa ajili ya siku ya kesho, na tumetakiwa tu mapema saa 1, 1:30, 2 ukumbi wetu uwe umeshajaa, na kadiri watu watakavyochelewa na ndivyo watakavyokosa nafasi, kwa sababu inaonekana mahudhurio ni makubwa mno. Kwa hiyo ni vizuri tukafika kwa wakati na watu wa itifaki wakafika mapema zaidi, ili Tuhitimishe siku yetu ya Maridhiano Day ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapa pole sana kwa machovu ya safari, na kuna wengine wenzetu wa Mtwara gari yao imepata shida kidogo hapa, wametembea kwa mguu kuja hapa. Kwa hiyo naamini kwamba safari ni kipande cha adhabu, kuna hili na lile yatakuwa yametokea, lakini Mungu atatulipa sote, kwa sababu Mungu wetu ni tajiri, Mungu wetu ni mwema, hapotezi malipo ya watendao wema. Na sisi nia yetu na dhamira yetu ni kuifanya Tanzania hiyo ni kisiwa cha amani. Sisi watoto wa Adamu tuishi kwa salama na amani, pamoja na tofauti tulizonazo, lakini tutaendelea kuwa na watoto wa Adam na Hawa ama Eva ambao wanatofautiana rai, fikra, mitazamo, imani na kadhalika. Kwa hiyo jambo hili ni jambo jema.
2, 3.
Mama imekataa.
Asante, makofi tafadhali kwa mwenyekiti. Asante. Asante, karibu.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.